Basi moja kwa moja mpaka kwenye huu mjengo, kuna huyu mwanamke anarudi nyumbani kwake akiwa na begi mkononi. Inaonekana kabisa kama alikuwa safari. Sasa ameingia ndani mwake, anamuita mume wake ambaye ni Kelvin. Lakini kaingia ndani ila mazingira yamepoa vibaya mno. Ikabidi aweze kuzipanda ngazi moja kwa moja mpaka hapa juu. Lakini cha ajabu anafika hapa, hey, anashangaa kumkuta mume wake akiwa amelala chini ya sakafu. Ikabidi sasa aweze kumsogelea ili aweze kujua kwamba ni kitu gani kimemkuta. Ndo kugundua sasa mume wake amekufa. Hey! Na ndipo sasa kuna maneno yanatokea anasema kwamba dissociative identity disorder, yani kwa kifupi ni DID, ni tatizo la afya ya akili ambapo mtu huwa na utambulisho aiba mbili au zaidi tofauti ambazo hubadilisha mara kwa mara katika kudhibiti tabia yake. Pia huambatana na kupoteza kumbukumbu kwa kiwango kikubwa. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la Fragment of Her, yani vipande vya maisha yake. Basi masaa machache yamepita, tunarudishwa kwenye tukio. Amara akampoteza mume wake, analia kinyama. Wakati huo mwili wa mume wake tayari umeshachukuliwa na kwenda kuhifadhiwa mochwari. Punde kuna mwanamke anakuja kumbembeleza Amara hapa. Huyu ni binamu yake na Amara. Bibia anaitwa Thelma. Sasa wakati Amara analia kwa kumpoteza mume wake, kuna tukio analikumbuka vyema sana. Kipindi mume wake bado hajafa, alikuwa ni mwanaume ambaye anamtesa sana. Maisha yake yote yalikuwa ni kupigwa na kunyanyaswa na mume wake. Wakati tukio linaendelea, mara tunarudishwa kwa Amara. Alikuwa amepitia usingizi, lakini kuna mtu amembishia hodi mlangoni kwake. Ikabidi kwenda kufungua. Ile anafungua hivi, alikuwa ni mamake na Kelvin, yani mamake mkwe na Amara. Mama akasema, Amara, hatimaye mwanangu umemuua. Amara akauliza, nini? Kwa nini unajifanya umeshtuka? Unafikiri ninaamini jambo ambalo polisi wamelisema kwamba mwanangu amejiua? Mwanangu asingeweza kujiua kamwe. Mwanangu hawezi kufanya chochote kujidhuru. Siwezi kufanya chochote kuumiza roho yako. Kofi. Hey. Pale pale Thelma naye akaja akamvaa bi mkubwa akamwambia, unathubutu vipi? Unathubutu kuingia ndani kwa binamu yangu unamuuliza amemuua mume wake kisha unampiga? Unathubutu vipi kuniweka mikono yako? Akamwambia, ulianza kwanza wewe. Akamwambia analia kwa sauti kwa ajili ya kumpoteza mume wake. Badala ya wewe kumpatia bega la kuegemea, unaanza kwa kumtuhumu kwa kumuua mume wake. Unajua nini? Sikuwa nazungumza na wewe. Alafu na wewe nitafanya kila kitu iwezekanavyo kibinadamu kuhakikisha kwamba ukweli unajulikana. Huwezi tu kumuua mwanangu alafu ukaishi kama hivyo. Na akamwambia tu kwamba nitajua chanzo cha hili. Amara akawa anasema tu kwamba sijamuua. Bi mkubwa akabeba mkoba wake kisha akang'oa. Sasa itakuwaje? Heyo, mchizi. Anyways, ni siku ya pili toka mume wa Amara amefariki. Amara akiwa ametulia hapa, alikuwa anaitizama sana hii picha ya kumbukumbu ya ndoa yao. Ikabidi aichukue, akawa anaitizama pale. Amemkumbuka sana Kelvin. Mawazo yake yakaenda mbali vibaya mno. Akakumbuka jinsi mume wake alivyokuwa akimtendea. Alimkuta chumbani na akampiga roba. Alipambana sana siku hiyo. Mjomba alikuwa anamtendea vibaya mno mke wake. Sijui ni kwa nini, lakini tutajua mbele ni kwa sababu gani Kelvin alikuwa akimtesa sana mke wake. Sasa Amara wakati anaendelea kuitizama hii picha, mara ghafla kuna message ikaingia kwenye simu yake. Ikabidi kwanza ile picha aweze kuirudisha kwanza mahala pake. Alipoirudisha ile picha, akaja kuidaka simu yake. Hey! Alichokiona ndani ya ile simu hakuamini kabisa macho yake. Hii kitu ilimshtua, hata kama ningekuwa ni mimi ningeshtuka. Amekuta ujumbe kwenye simu yake umetumwa kutoka kwenye simu ya mume wake. Basi moja kwa moja akaja chumbani kwa ajili ya kuitafuta simu ya mume wake. Alitafuta sana, tafuta sana, lakini wapi? Hakufanikiwa kuipata. Ikabidi ahamie upande wa pili kwenye drawer ya dressing table, lakini na penyewe alitafuta sana bila mafanikio. Ikabidi ahamie upande mwingine, na penyewe katafuta sana, lakini hakufanikiwa kuipata simu. Sasa wakati anaendelea kuitafuta ile simu, Thelma na yeye akaingia chumbani kwake. Akamuuliza unafanya nini? Alishtuka huyo. Wakati huo anahema vibaya huyo. Thelma akamuuliza kwamba kuna kitu unatafuta? Akasema kumaanisha hakuna anachokitafuta. Thelma akasema tu kwamba muda umeenda, inabidi kwenda kupumzika, sawa? Basi Amara ikabidi aweze kupanda kitandani kwa ajili ya kupumzika. Thelma akamfunika shuka vizuri kisha akaondoka. Lakini kama kuna kitu kinaendelea hapa. Baada tu ya Thelma kuondoka, Amara akaamka chapu, akaidaka simu yake kisha akaufuta ule ujumbe ambao umetumwa kupitia simu ya mume wake. Sasa kesho yake asubuhi na mapema kumekucha, Amara alikuwa amelala chini sakafuni kabisa. Thelma ikabidi amwamshe, lakini kapitia usingizi mzito huyo. Sasa wakati anamwamsha ndo akagundua kwamba alikuwa ametunza kisu, alitaka kujiua mwenyewe. Ikabidi akiweke pembeni kisha akamsaidia kunyanyuka. Akamuuliza, unataka kujidhuru? Unataka kuniacha mimi? Unajua kuwa huwezi kuniacha. Tafadhali Usijizuru mwenyewe, sawa? Lakini kumbuka kwamba Amara ana matatizo ya afya ya akili. Kuna muda zinakaa sawa, kuna muda zinayumba. Sasa Amara baadaye akawa amerudi chumbani kwake, moja kwa moja akaja kujiweka hapa kitandani. Ana mawazo kinyama. Mara hey, ikaingia meseji kwenye simu yake. Ile kuidaka hivi na kuicheki ilikuwa ni namba ile ile ya mume wake, imemtumia meseji nyingine. Unaambiwa mapigo ya mbio yakaanza kwenda moyo, anatetemeka kinyama. Sasa swali ni kwamba kama mume wake amefariki, ni nani anayemtumia meseji? Ikabidi chapu na haraka kuweza kusearch namba ya wahudumu pale mochwari. Akasema kwamba nimepiga simu kuconfirm kitu. Mwili wa mume wangu ulifikishwa huko siku 3 zilizopita. Jina lake ni Kelvin Elzi. Mhudumu akasema kwamba ndiyo mama, mwili wake upo hapa. Akasema okay sawa, asante. Wakati huo anahema kinyama. Sasa ile anageuka hivi, hey! Akashtuka huyo, alikuwa ni binamu yake Thelma. Akamuuliza ni kitu gani kinachoendelea? Akasema hakuna kitu. Akamwambia tafadhali usinidanganye. Nimesikia ukiuliza kuhusu mwili wa Kelvin. Nini kinachoendelea? Akasema nilijua kuwa hajafariki ndio maana niliamua kupiga simu mochwari. Na ndipo sasa akamuonesha zile message anazotumiwa kupitia simu ya mume wake. Akamwambia hii inatokea kwenye namba ya Kelvin. Akasema ndio. Akamuuliza kwani simu ya Kelvin iko wapi? Akasema mimi mwenyewe sijui. Yaani hata siioni. Akamuuliza kwani mara ya mwisho kuitafuta ilikuwa ni lini? Akasema ile siku aliyokuja alipoukuta mwili wa Kelvin ukiwa chini, na wala hata kujua kama simu yake ilikuwa imepotea mpaka pale alipotumiwa message, na ndipo ndo akachukua jukumu la kuweza kuitafuta. Nimetafuta kila kona lakini wala hata sijaipata. Akamwambia Amara kuna mtu anakusumbua kichwani, huenda ni yule mtu aliyechukua simu ya Kelvin na amekuwa akikutumia message. Akasema ni nani na ni kwa nini? Akamwambia Thelma, sio hivyo tu, sijui hata ni kitu gani kinachonipata mimi, sijui hata yani, sijui hata jinsi ya kuelezea. Akamwambia hauna tatizo lolote, hauna tatizo lolote Amara. Akawa anamwaminisha tu kwamba ni kwa sababu amempoteza mume wake, lakini Amara anasema hapana, sio sababu hiyo, kuna kitu kipo tofauti, kuna kitu kipo tofauti kichwani kwangu, siwezi hata kuelezea. Yani anachanganyikiwa, haelewi ni kitu gani kinachomsumbua kwenye kichwa chake pamoja na kwenye mwili wake. Sasa wakati Selma anamweka sawa Amara, anamwaminisha tu kwamba yote haya ni kwa sababu tu mume wake amefariki. Mara ikasikika kengele ya mlango. Thelma ikabidi kwenda kuangalia ni nani anayebisha hodi. Alikuwa ni Philip ambaye ni rafiki yake na Amara, na yeye Amara ikabidi kushuka chini kwenda kuangalia ni nani, na ndipo akagundua kwamba ni rafiki yake Philip. Alichokifanya Thelma ikabidi awapishe. Philip akasema kwamba nilisikia kile kilichompata Kelvin. Laiti nikisema pole, hiyo itakuwa ni uongo. Amara akaita Phillips. Philip akasema unajua kwamba ni ukweli. Amara akasema lakini bado alikuwa ni mume wangu. Philip akamuuliza je, ni kweli ilikuwa hivyo? Philip akamkumbusha Amara jinsi Kelvin alivyokuwa akimtendea. Alimtendea kana kwamba yeye ni takataka. Amara akamuuliza kwa hiyo upo hapa kwa ajili ya kumtukana mume wangu aliyekufa? Philip akasema lakini alikuwa mkorofi. Amara akakeleka na maneno ya Philip, akamwambia aweze kuondoka tu nyumbani kwake. Lakini kuna kitu akawa amemkumbusha hapa. Kuna siku alimkuta Amara akiwa amepigika sana. Akamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimemkuta, lakini Amara alificha. Akawa anamwambia tu kwamba yeye ni mwanamke aliyefanikiwa na ana kila kitu, kwa nini aendelee kuteseka kwa Kelvin? Wakati wanayazungumza hayo, Kelvin na yeye akawa amefika pale. Oya, Amara aliogopa sana. Akawa anamtambulisha huku anatetemeka, anasema kwamba huyu ni rafiki yangu wa utotoni, nadhani unamjua, anaitwa Philip. Mjomba akasema kwamba Filanda au farasi ama vyovyote unavyojiita, toka nyumbani kwangu. Hey baby, nimesema toka nyumbani kwangu sasa hivi. Mjomba ikabidi tu asafishe njia, huyo akatembea. Mjomba akamsogelea Amara akasema kwamba kwa hivyo hivi ndivyo unavyofanya ninapokuwa sipo, si ndio? Akamshika masikio na kumweka. Ndipo tunatoka sasa kwenye kumbukumbu. Kwa kuwa mjomba amemaliza kumkumbusha, akamuaga kisha akachimba. Lakini maneno ya Philip yalimfanya awaze sana Amara. Sasa Thelma anakuja akauliza kwamba Philip yuko wapi? Amara akasema kwamba Philip ameshaondoka. Basi akampatia kinywaji pale kisha akakaa. Thelma akauliza, je, kuna jambo lolote lililotokea kati yenu nyinyi wawili? Amara akauliza nani? Akasema wewe na Philip. Akauliza Philip? Ai, yani hapo dishi limeshacheza. Oh, kwa kuwa umetaja jina lake, kuna jambo nataka kukwambia. Akasema kwamba siku ambayo Kelvin alifariki nilikuwa hotelini. Alinipigia simu na akaniambia kwamba nisipofika nyumbani mapema basi angedili na mimi. Tulikuwa bado tunazungumza kwenye simu, nikasikia sauti ya Philip. Walikuwa katika aina fulani hivi ya ugomvi kabla ya simu kupigwa ghafla. Thelma akauliza unamaanisha nini? Akasema Philip alimchukia Kelvin. Kama alikuwa na yeye peke yake, vipi kama alimfanyia jambo fulani? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Philip ndiye aliyemuua Kelvin na kutunga kama amejiua? Amara akasema kwamba sijui, lakini siwezi kuelezea. Thelma akasema unajua dada yangu, na mambo mengi sana yanayokusumbua kwa sasa. Kelvin alijiua na hivyo ndivyo ilivyotokea. Hivyo ndivyo polisi walivyosema. Sasa ninawezaje kuelezea message ninazoendelea kupokea? Hivi unadhani Philip anaweza kumuua Kelvin?
Labda wanachukua simu yake na wanakutumia ujumbe huo wa maandishi. Aliweka kama kujiua. Je, Philip anaweza kumuua Kelvin? Alichokijibu Amara ni kwamba sijui. Anyways, sasa mishale ikatembea mpaka mida ya jioni. Amara akiwa amekaa hapa anawaza juu ya mauaji ya mume wake, mara kuna message ikaingia kwenye simu yake. Hey, kucheki hivi akakutana na picha. Muda huo huo Thelma naye anashuka kutoka gorofani, anakuja pale sebuleni. Akamkuta Amara anahema kinyama, yani kama vile kapagawa. Akamuuliza kuna nini? Amara aelewe, akasema kwamba mama mkwe alikuwa sahihi, mimi ndio niliyemuua Kelvin. Akasema je, unaweza kuacha kusema hivyo? Akamwambia kwamba nimeona picha. Alichukua kinywaji cha sumu, nilimpa mimi. Kwa hivyo unamaanisha picha hiyo alikunywa yeye? Akamwambia hapana, hiyo ni AI. Lakini bibi anakataa kabisa, anasema ni kweli. Thelma akasema ina maana mtu huyo alikupiga picha ama alikuchukua video wakati unamnywesha sumu mume wako? Akamwambia sio kweli, dakika 30 kabla ya mauaji ya mume wako ulikuwa hotelini. Kwa hivyo hata polisi walithibitisha kwamba mshikaji alijiua mwenyewe. Thelma akasema mtu anakuchezea akili na unamwacha ashinde. Akamwambia ninakujua vizuri, huwezi kumuumiza hata nzi, huwezi. Usizungumzie kumuua mume wako mwenyewe. Hata hivyo kesho yake mamake na Kelvin alikuja nyumbani kwa Amara akavuruga vibaya mno kwenye kabati. Sijui hata ni kitu gani anatafuta. Sasa Amara anakuja anashangaa kumkuta mamake mkwe amevuruga nguo zote. Amara akauliza kwamba mama unafanya nini? Lakini bi mkubwa hakumjibu chochote. Ikabidi azungumze kwa hasira. Ninazungumza na wewe, unafanya nini? Akaenda kumkaba bi mkubwa pale. Sasa katika purukushani bi mkubwa akasema hebu niache, akamsukuma kule. Amara sasa ndo akili zinarudi. Akasema mama samahani. Mama akasema kwamba unajua aliniambia kukuhusu wewe. Ndio kuna kumbukumbu sasa tunaoneshwa. Kuna siku bi mkubwa alikuja hapa nyumbani kwa Kelvin na Kelvin ndo alikuja kumfungulia mama yake mlango. Sasa wakati amemfungulia mlango, bi mkubwa anashangaa kumuona kijana wake ana bandage kwenye kichwa chake. Mama akauliza ni kitu gani kimekukuta kichwani kwako? Akasema mama, mje ukae kwanza chini. Akasema tu kwamba ni Amara. Amara amekufanya nini? Kelvin ikabidi asogee akakaa karibu na mama yake. Akasema kwamba mama, sijui hata jinsi ya kwanza kuelezea. Anasema kwamba alikuwa ni kitu ambacho kama vile cha ajabu, alifika tu na kuanza kumshambulia. Mama akasema subiri subiri. Kwa hivyo hauna udhibiti wa nyumba yako? Je, unaweza kujisikia ukiongea mwenyewe? Amara huyo alikupiga kichwani, mwanamke uliyemlipia mahali nzuri. Hana aibu kukufanyia upuuzi huo. Unaona, sitaki kusikia mambo kama haya tena. Unahitaji kurekebisha nyumba yako. Hivyo ndivyo Raymond anavyofanya. Bi mkubwa akauliza yuko wapi huyo msichana mjinga? Akaita Amara. Mjomba akasema kwamba hayupo, kuja nikuletee kitu. Mama akasema tu kwamba sitaki chochote. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mama anasema umekuwa ukimdhulumu mwanangu. Akasema mama, hapana, hivyo sio kweli. Alidanganya kuhusu hilo na hatimaye ukamuua eh? Akasema hapana, sikumuua, alikuwa akinitukana. Ulijua kuhusu hilo na hukufanya lolote kuhusu hilo. Mama akasema unaweza kudanganya kwa yote unayojali, lakini ninajua ninachojua. Ulimuua kijana wangu, na unajua nini? Nitaipata sumu uliyoitumia. Hey! Kumbe bi mkubwa alikuwa anatafuta sumu na akamwambia kuwa atahakikisha kuwa anaozea gerezani. Baada ya hapo akaendelea kwenda kuitafuta sumu. Basi bana, kuna siku Amara alikuwa amejilaza hapa sebuleni. Mara akasikia kuna mtu akibisha hodi. Ikabidi kunyanyuka na kwenda kumfungulia mlango. Alikuwa ni Filipi. Basi Filipi akapita ndani. Sasa wakati wamekaa hapa, Amara akasema ni muda mrefu sasa. Nini kimetokea? Nimekuwa nikitarajia utakuja kunitembelea tangu kifo cha mume wangu, lakini hakuwahi kufika hapa. Mjomba akamuuliza unatania? Kutania kuhusu nini? Akamwambia tu kwamba nilikuwa hapa siku chache zilizopita. Kama ungekuja hapa basi ningekumbuka. Filipi akasema nilikuja hapa na tukagombana na ukaniambia niondoke nyumbani kwako. Akamwambia hapana, mimi siwezi nikakwambia uondoke nyumbani kwangu. Akamwambia kwamba nilikuja hapa na nikakutana na Thelma pia, lakini bibi anagoma, anasema kwamba hakuja. Sijakuona tangu mume wangu alipofariki. Yaani hata Filipi mwenyewe akachoka. Sasa baadaye Amara akiwa amekaa hapa anakumbuka maneno ya Filipi alimwambia kwamba alikuja hapa nyumbani kwake. Sasa akajiuliza kwamba kama alikuja hapa nyumbani kwake, sasa mbona hakumbuki? Mwili na roho vyote vikachoka. Pia kuna kumbukumbu ya nyuma tunakumbushwa hapa. Kuna siku Amara waligombana na mume wake, akanajiuliza kwamba ni kitu gani kimetokea. Mjomba akauliza, unaniuliza mimi hilo swali? Unawezaje kuniuliza swali kama hilo? Ulinishambulia. Ndo akashtuka sasa na kisu kikadondoka. Akamwambia kwamba ulinijia kama mwenda wazimu. Akasema hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Acha kuigiza. Hey! Kwa hivyo sasa hapa ndo tunazidi kuprove kwamba Amara alikuwa na matatizo ya afya ya akili toka zamani. Sasa tukirudi kwenye uhalisia, Thelma amemkuta Amara amechanganyikiwa vibaya mno. Akamuuliza kwamba ana shida gani? Akawa anapomoa huku anasema, nahisi kuna kitu tofauti kwangu. Thelma akasema sio tena jamani, akawa anamtuliza pale. Anadai anahisi kuna kitu kipo tofauti kwenye kichwa chake. Lakini pale pale kuna kitu akakikumbuka. Akauliza kwamba mara ya mwisho Philip alikuja hapa ilikuwa ni lini? Thelma akawa kama vile amejishtukia. Akasema kwa nini unaniuliza hivyo ghafla? Alikuja hapa kwangu leo Akasema kwamba alikuja siku chache zilizopita na mimi nikamwambia aondoke nyumbani kwangu. Siwezi kamwe kumwomba aondoke nyumbani kwangu. Alisema ulimuona, je, alikuja? Thelma akasema hapana. Akamuuliza una uhakika? Akasema ndiyo. Kwa hivyo alinidanganya sivyo? Kwa nini sasa? Sasa swali ni kwamba kwa nini Thelma ameshindwa kuongea ukweli kwa Amara? Na anajua kabisa kwamba Philip alikuja na akakutana na Amara. Bila shaka nahisi kabisa hapa Thelma kuna kitu anakificha. Sasa leo Philip amekuja nyumbani kumtembelea Amara, lakini aliyekuja kumfungulia leo mlango alikuwa ni Thelma. Akamuuliza Philip, kila kitu kipo sawa kweli? Mjomba akasema ndiyo, lakini Thelma akasema kwamba Amara kwa leo hataki kuonana na mtu yeyote yule. Mjomba akasema kwa kweli nimekuja kukuona wewe. Akauliza mimi nilikuwepo hapa jana, je, ulimwambia? Nilikuja hapa jana kuzungumza kuhusu kuja mimi hapa wiki iliyopita, na akasema sijafika tangu kifo cha Kelvin kilivyotokea. Thelma akajifanya kama ajui, akasema alisema hivyo? Akasema ndiyo, alisema kwamba nilikuwa hapa na ukaniruhusu kuingia. Thelma akasema labda pengine hakumaanisha, lakini mjomba akasema hapana, niliyatizama macho yake alikuwa anamaanisha. Lakini Thelma akasema kwamba hilo haliwezekani. Akasema Thelma, umekuwa naye kwa muda sasa, hukuona kitu cha ajabu ndani yake? Akamwambia tu hakuna. Akasema kwamba yupo sawa. Akauliza hakuna chochote? Akamwambia ndiyo, amepoteza mume wake tu. Akasema hilo ninalielewa, lakini kuna kitu cha ajabu ndani yake. Thelma akasema hakuna tatizo kwa Amara, nimekuwa naye kipindi chote hicho. Philip akauliza ninaweza nikamuona? Akamwambia hapana, hawezi kumuona kwa sasa, hajatulia. Mjomba akasema ni sawa, nitakuwa hapa wakati mwingine. Lakini huwezi amini, Thelma hakumjibu chochote, alimtazama kwa dharau tu. Mjomba akaondoka, lakini akajua kabisa hapa bila shaka kuna kitu. Nadhani hapa kuna cha kujifunza ama kipo cha kuhisi. Kwa nini kabisa? Anyways, hata hivyo tunatupa siku inayofuata. Sasa Amara yupo hapa sebuleni kwake anazunguka, hana hili wala lile. Akiwa amesimama hapa, mara akasikia ujumbe umeingia kwenye simu yake. Ikabidi ausogelee. Akaishika simu yake kisha akakaa kwenye kochi. Ikabidi aweze kutizama ule ujumbe ni nini. Hai, safari hii haikuwa meseji wala picha. Ilikuwa ni video na inamuonesha akifanya mauaji. Chozi taratibu likaanza kumdondoka. Oya, kile anachokiona kwenye video aamini. Yeye ndo muhusika, yani yeye ndo muuaji. Sasa tukio zima ndo linaanza kucheza kwenye kichwa chake jinsi lilivyokuwa. Wakati huo anatetemeka vibaya mno. Alianza kulia huku akisema hapana, hapana. Hofu imemtawala. Analia huku akisema mimi ni muuaji, mimi ni muuaji. Na ndipo sauti ikasikika ikasema ndiyo, huyu ni muuaji. Alikuwa ni Thelma. Akamsogelea mpaka pale pale. Akakaa kwenye sofa akasema ninajua. Akamuuliza unajua? Akasema ndio, ninajua. Nimekuwa nikijaribu kukulinda siku hizi zote, lakini sasa ni usiku. Unamaanisha nini? Kila mmoja ana video. Mama mkwe wako ndio aliyekutumia hizi jumbe zote, na sasa yupo njiani kuja hapa na polisi. Hey! Amara analia anasema kwamba mbona mimi sielewi? Akamwambia kwamba hauna haja ya kuelewa. Kitu pekee ambacho unatakiwa kujua ni kwamba umemuua mume wako. Sasa swali ni kwamba kwa nini ana blackmail alafu ukizingatia ni binamu yake? Sasa yale maneno ndio yanazidi kumvuruga Amara, lakini anadai kwamba yeye hajamuua mume wake. Akamwambia kwamba ndio, najua huwezi kumdhuru mtu yeyote, lakini kitendo hicho kimemwathiri mume wako. Ndio akazidi kumchanganya sasa, akasema hapana, mimi sijamuua mume wangu. Wakati huo Thelma ndio anazidi kumvuruga kabisa Amara, anamwambia kwamba ataenda kuwekwa jela. Sasa Thelma ana jambo lake, ndio maana anamwataki Amara. Sasa yote na yote akamwambia kwamba ninaweza kukusaidia, unataka nikusaidie sivyo? Akasema ndiyo. Kuna njia ya amani kutoka katika hili, njia ambayo unasimulia hadithi yako jinsi inavyoisha. Kwa njia hiyo hutotaka kama kumuumiza mtu mwingine. Unanisikia? Akamjibu ndiyo. Wakati huo anaogopa vibaya mno. Alichokifanya Thelma ikabidi kunyanyuka na kumfuatia waini. Hakuchukua muda akawa amerudi, mkononi mwake ameshikilia waini. Wakati huo Amara anatetemeka vibaya huyo, na anajifanya mwema kwa binamu yake, wakati huo yeye wema na wema wapi na wapi, labda kama ni sepetu. Basi bana, dakika chache zikapita, Thelma akaanza kumrekodi Amara. Amara akasema jina langu ninaitwa Amara, Amara Ezi. Nilimuua mume wangu Kelvin Ezi, nilimpa sumu, sikuweza kuvumilia unyanyasaji tena. Najua sio kisingizio, iwe kama adhabu. Nimeamua kujiua, nitahamisha mali zangu zote, kampuni yangu, kila kitu nilichomiliki kwa binamu yangu Thelma Okoi. Samahani, tafadhali nisamee. Thelma akamwambia kwamba wewe ni jasiri sana, ilikuwa ni nzuri. Sasa kinachofuata anatakiwa kupiga hii glasi yenye sumu. Mara chap, mlango ukafunguliwa. Hey! Alikuwa ni Philip kawai mchezo. Kafika na kuichukua ile glasi ya waini. Akasema naomba unipatie. Philip akasema nimesikia kila kitu, amekuwa akikudanganya. Amara akasema nirudishie ninywe hicho kinywaji. Hiyo ndio njia pekee ambayo kila mtu hatomia. Nirudishie kinywaji changu. Akamsogelea kabisa, lakini mjomba hakutaka kumpatia. Philip akamwambia Thelma kwamba kwa nini usimwambie ukweli? Kila kitu ambacho umekuwa ukimwambia ni uongo, ni udanganyifu. Sijui hata unaongea kuhusu nini. Mjomba akasema meneja wako Meneja wa Amara alinipigia simu wiki iliyopita. Mtu ambaye ni rafiki yangu ameniambia kwamba umekuwa ukijaribu kubadilisha dokumenti za kampuni. Ilionekana kama unataka kuchukua kampuni. Sikuamini hadi nilipoenda kwenye kampuni mwenyewe na kuconfirm kila kitu ambacho umekuwa ukifanya, nimethibitisha. Nimekuja hapa kukukabili. Hey, nilikusikia. Unamnywesha nini hasa? Amara akaita Philip, nisikilize, hii sio adui. Mimi ndiye niliyemuua mume wangu. Nilimuua, nilimtilia sumu, nilimtazama akifa. Nilijaribu hata kumuumiza Thelma. Ningeweza hata kuwadhuru watu wengine. Hivyo tafadhali naomba nirudishie hicho kinywaji. Philip akasema, Amara nisikilize. Lakini Amara akamwambia hapana, wewe ndio unapaswa kunisikiliza mimi. Mimi ndiye nimemuua mume wangu. Pale pale mama yake mkwe akaingia ndani. Hey, akauliza Amara, ulimuua mwanangu? Amara akasema samahani, samahani niliua. Bi mkubwa akasema kwa hiyo ilikuwa ni wewe? Akasema sijui hata ni nini kilichonijia. Niliona tu video. Uliona video? Akasema ndio, si una video? Sasa bi mkubwa akauliza kwamba ni video ipi inayozungumziwa. Hey, sasa hapa Amara ndipo kuna kitu akakihisi. Hey, hey. Akalitupa jicho kwa Thelma akauliza, kwa hivyo imekuwa ni wewe? Ilikuwa ni wewe wakati wote huu? Thelma akasema mimi sijui hata unachozungumzia ni nini. Kwa hivyo vyote vile, simu, Kelvin, videos, kunitumia message, kwa hivyo wewe ndiye uliyekuwa ukituma, si ndio? Sijui hata unazungumza kuhusu nini. Akaluka futi 100. Akaanza kumluka Amara na kumwambia kwamba wewe Amara unaumwa, wewe ni mgonjwa. Akamwambia Amara, wakati mwingine wewe huwa unachanganyikiwa na hiyo ndio huwa inakutokea. Philip, ulikuwa sahihi pale ulipokuwa unasema anaumwa. Ninaumwa mimi? Hey, alichomoka kama mshale akaenda kurudi na kisu. Oya, alimkimbiza Thelma. Sasa katika purukushani za hapa na pale kile kisu kikamkata Philip. Sasa Amara amevurugwa. Kumbuka kwamba ana matatizo ya afya ya akili. Ndio anakuja kugundua kwamba kile kisu kimemkata Philip kwenye mkono wake. Ndio anamuuliza kwamba Philip, nini kimekukuta? Sasa bibi ndo akasema kwamba unajua kwamba mwanangu alisema hivyo. Aliniambia kwamba wewe una pepo. Lakini sikumwamini mwanangu. Pengine labda ningemwamini basi angeokoka maisha yake. Bi mkubwa naye akachanganyikiwa, anauliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Philip ikabidi amsogelee Thelma na kumwambia kwamba sasa ni wakati wa kuzungumza. Akasema mimi sijui unazungumza kuhusu nini. Anataka kuukimbia ukweli. Philip ikabidi amuwai. Na alichokifanya sasa akauloki mpaka mlango. Hakuna mtu kutoka mpaka azungumze ukweli. Philip akasema kwamba ni wakati wa kuzungumza ukweli. Na kweli bana, Thelma akakubali. Ikabidi arudi kwenye sofa ili aweze kuzungumza ukweli. Alichokisema ni kwamba Amara amekuwa na bahati kila wakati. Bahati mbaya sana tulikuwa pamoja. Tulisoma shule pamoja, tulishiriki ndoto zile zile, lakini kwa namna fulani inaonekana kama vile maisha yamemchagua yeye tu. Kwa nini? Bado nilikuwa najitahidi kupata hatima yangu. Amara tayari ana kampuni iliyofanikiwa, pesa halisi, maisha aliyoyataka mwenyewe. Kama kuna kitu nilichokitamani ni kumnyang'anya hayo maisha. Kwa kuwa sikuweza kufanya hivyo, nilibaki pale nilipokuwa siku zote. Niliishi katika kivuli chake. Kitu ambacho Amara hakuwa na bahati nacho ni Kelvin. Sikujua kwamba siku moja bahati yake mbaya itakuwa hilizi yangu ya bahati. Sasa ndio kuna kumbukumbu tunaonyeshwa hapa. Kuna siku Amara hakwenda kazini. Thelma akamwambia kwamba kwa hivyo hii ndio sababu inakufanya usiende kazini. Kwa nini unaamua kufanyia hivi? Amara, wewe umefanikiwa, ni tajiri na una kila kitu. Amara akawa amemuuliza kwa hiyo unataka nifanye nini? Thelma akamwambia achana na Kelvin kabla hajakuua. Kwa hivyo basi Thelma alikuwa anamshawishi sana Amara aweze kuachana na Kelvin. Hii ni kwa sababu tu Kelvin alikuwa akimtembezea kichapo sana Amara. Lakini pia kuna siku Thelma alikuja nyumbani kwa Amara na Amara siku alikuwa amechukizwa sana na Thelma. Na hii ni kwa sababu Amara alikuwa tayari ameshasikia malalamiko kwenye kampuni juu ya Thelma. Akamwambia kwamba kwa kweli hii imezidi, imekuwa kubwa sasa. Thelma akasema ah, sawa kuhusu hao watu bana. Wana wivu tu kwa sababu mimi ni CEO. Akamwambia kwenye kampuni hakuna malalamiko ya kijinga Thelma. Na maanisha kwamba huwa unaenda kazini mara chache na unapopewa kazi ndogo ndogo huwa unazikataa. Unajua ni kosa lako sivyo? Akauliza kivipi? Akasema ni kwa sababu tu kitengo alichowekwa, yani kitengo alichowekwa ni kidogo. Amara akasema Thelma, tangu uwekwe kwenye kampuni umeshindwa kabisa kuwa serious. Hauonyeshi dalili yoyote ya userious. Thelma akasema kwamba endapo kama hautonipandisha cheo basi nitaachana kabisa na kampuni yako. Akasema oh, sawa, unaweza ukaondoka. Akauliza umesema nini? Akasema ndiyo, umenisikia, unaweza ukaondoka. Sasa kutokana na kauli aliyoizungumza Amara, Thelma akaapa moyoni kwamba atamtoa kwenye reli Amara. Wakati huo Kelvin naye alikuwa anakuja hiyo hiyo mitaa. Sasa Amara akaondoka kwa hasira, akampamia Kelvin. Oya, alikula kubwa. Thelma ikabidi awahi kwa Amara kwenda kumtuliza. Amara alimtazama kwa hasira Kelvin. Kelvin akasema kwa nini unanitazama kama hivyo? Oya, huwezi amini Amara alipita na ule urembo mezani akamkita nao Kelvin. Hey!
Sasa kumbuka kwamba Amara anapokuwa na hasira akili yake ndio inaruka kabisa. Amara ameondoka, Thelma ikabidi amuite. Wanatokea wamwaisha hospitalini Kelvin. Sasa Amara anashuka kwenye ngazi, anauliza kwamba ni kitu gani kimemkuta. Ameshasahau kabisa muda huo. Thelma akauliza, hujui kilichomkuta? Akasema hapana, kwa nini amelala hapa? Ikabidi sasa waanze kufanya kazi ya kumwamsha. Oya, hey, Kevin alishtuka huyo, akamwomba Amara aweze kukaa mbali asimsogelee kabisa. Sasa Amara anauliza kwamba ni kitu gani kimemkuta. Thelma anamwambia kwamba hakuna kitu. Ikabidi sasa wakae mbali naye kabisa. Kwa hivyo sasa hapo ndipo Thelma aliweza kugundua ugonjwa wa Amara, na ndipo sasa akaweza kutumia madhaifu yake kupitia huo ugonjwa wake wa DID. Na akasema kwamba nilidanganya kuwa nataka kumsaidia kwa sababu nilikuwa nataka kujua upande wake mwingine. Amara ndo akaikumbuka hii siku ambayo Thelma alimletea chai. Baada ya kumletea chai, kuna maneno akamwambia. Alimwambia kwamba unajua kinachonikasirisha zaidi ni kwamba kwa nini Kelvin anakuchukulia kama wewe ni dhaifu? Akamwambia fikiria juu ya hilo. Unajua anakufanyia hivi kwa sababu anajua kabisa huwezi kupigana. Kwa hivyo akawa anamjaza, anamwambia kwamba endapo kama kuna siku na yeye atamnyanyulia mkono, basi haya yote yataisha. Sasa yale maneno yakampatia hasira mpaka akawa anatetemeka unaambiwa. Wakati wa Thelma kwake ikawa bingo. Na kweli bana, punde si punde Kelvin naye akaingia pale kutokea kazini. Thelma akamsalimia lakini mjomba hakuitikia. Kafika moja kwa moja kwenye meza ya chakula akaomba chakula. Sasa akamtizama yule aliyemuomba chakula yupo kimya. Akasema, Amara, nimekwambia niletee chakula sasa hivi. Mjomba akasema, wewe sio kiziwi, nimesema niletee chakula. Akanyanyuka kwenda kumweka kofi akamdaka. Hey! Amara ndani amegeuka kuwa sinsia. Utamwambia nini? Kelvin mwenyewe amini, akawa anasema kwamba niachie mkono wangu, niachie. Amara akausukuma kule. Sasa Kelvin akataka kulirusha. Hey, alikutana na jicho. Mbona yeye mwenyewe aliushusha mkono taratibu kisha akaondoka. Alivyoondoka tu Thelma akasema, wow, hiyo ndio roho sasa. Mungu wangu, umeweza kufanya hivi? Dada anajivunia wewe. Wow! Hey, hey. Sasa Thelma anafurahi kinyama na Amara naye akawa anafurahi, lakini mara ghafla tabasamu likapotea. Akauliza Thelma, mbona unafurahi kama hivyo? Thelma tu akajua kwamba akili zimeshamrudi. Akasema hakuna. Amara akauliza kama Kelvin amerudi, lakini Thelma akamwambia kwamba bado hajarudi. Sasa tukitupa kwenye hii siku, kuna siku Amara alivurugwa, alipigwa sana na Kelvin. Kwa hivyo akawa analalamika, anadai kwamba yeye ni nani mpaka amfanyie hivyo. Na ndipo sasa Thelma akawa ameitumia hiyo nafasi, kuna mpango akawa ameupanga, na huo mpango akamshirikisha Amara kwa sababu alijua kabisa kwenye hiyo hali hawezi kukataa, na yeye kweli Amara akakubali. Kwa hivyo akaandaa mpango wa barua kutoka kwa mtu bandia, na alifanya hivyo kwa sababu tu yeye asijulikane. Ndio maana aliamua kutumia mtu mwingine aweze kumwandikia hiyo barua, na ndipo sasa akaja kumpatia Amara. Kwanza kabisa akampatia kichupa ambacho kina sumu ndani yake. Kupitia hiyo sumu atatia vitone vichache kwenye kinywaji cha Kelvin. Baada ya hapo akamwonyesha na ile barua, akamwambia kwamba hichi ndio kitu muhimu sana, hii ni barua ya kujiua. Kwa hivyo hata polisi watakapoikuta watajua kwamba mjomba alijiua mwenyewe. Na pia kuna tishu ambayo ataitumia kufutia zile finga, yani finga ambazo zimetumika kugusa kwenye glasi ya kinywaji. Na kingine, anatakiwa atoke pale hotelini kisiri, hakuna mtu yeyote wa kumuona, yani ahakikishe hata pale reception asimuone mtu yoyote. Sasa kingine, Kelvin amesafiri, ameondoka kikazi. Alichokifanya Thelma, aliiba funguo moja ya kwenye hii nyumba kisha akajificha ndani bila kuonekana. Sasa Kelvin amerudi nyumbani hajamkuta mke wake, ikabidi ampigie simu na kumuuliza kwamba yuko wapi. Amara akasema kwamba yupo kwenye chumba cha hoteli amepumzika kwa sababu ametoka kwenye mkutano. Kelvin akamwambia kwamba anatakiwa kurudi nyumbani dakika hiyo hiyo. Sasa wakati bado anaendelea kuzungumza na simu, mara kengele ya mlango ikagongwa. Kelvin ikabidi kwenda kufungua mlango. Alikuwa ni Philip, akapita ndani. Philip akasema kwamba Kelvin, nataka kuzungumza na wewe. Umeona jinsi ulivyo mjinga? Unakuja tu nyumbani kwangu bila hata salamu, unasema kwamba unataka kuzungumza na mimi. Sasa yale mazungumzo akawa anayasikia Amara, lakini Kelvin akamwomba Philip aweze kuondoka nyumbani kwake. Akamwambia aondoke kabla hajawapigia simu polisi. Philip akasema waambie ili waje wakukamate, niwaambie kwa kitendo unachomfanyiaga mkeo. Kelvin akamwambia Amara kwamba unasikia upuzi anaoongea rafiki yako, lakini pale pale akaamua kumtimua na kumtoa nje kabisa. Kwa hivyo kupitia hayo yote Thelma akawa ameyajua kabisa mapungufu ya Amara. Kwa hivyo akajua kabisa bila shaka kupitia alichokisikia kwenye simu, basi atakuwa na wasiwasi na atarudi tu nyumbani. Na kweli bana, hakuchelewa akawa amefika nyumbani. Mume wake akamwambia kwamba una bahati sana kuwa umewahi kufika. Akauliza kwamba Philip yuko wapi? Mjomba akasema oh, ina maana kumbe wewe na huyo rafiki yako mpuuzi kuna jambo linaloendelea kati yenu eh? Mjomba akawahalalisha kabisa, huwa wanalala pamoja. Angalia, jiangalie jinsi ulivyo. Haikuishia hapo tu, alimuita mpaka takataka. Amara alikasirika kinyama, lakini akashusha pumzi, akasema samahani. Mjomba akasema afadhali uwe hivyo tu. Amara akamwambia tu kwamba vipi, utahitaji kinywaji nikuletee? Mjomba akasema hapana, unataka niseme kwamba huna akili yako mwenyewe ya kufikiria? Mjomba anamaanisha tu kwamba ina maana hana akili ya kujiongeza kama mke. Akamwambia nenda kaniletee huko glasi ya waini. Basi Bana Amara ikabidi aweze kufuata glasi ya waini. Kumbuka kwamba ana mpango. Akamletea ile glasi ya waini kisha akampatia mshikaji. Mjomba akapiga, akaisikilizia, akarudia pafu ya pili tena akapiga. Wakati wa Amara anamsikilizia tu mjomba. Yaani umfanyie vituko mwanamke anayekupikia, anakupakulia. Mjomba, siku zako zinahesabika. Sasa mjomba akaomba apikiwe chakula, ana njaa. Amara akasimama tu anamsikilizia. Mjomba si akaamka na hasira, akatoa mkande ili aweze kumweka Amara. Na kumbe maskini Israeli alikuwa mitaa hiyo, amekuja kuchukua vyake. Mjomba akaanza kujisikia vibaya, akataka kumshika Amara hivi, Amara akamkwepa akaenda chini. Na ndipo sasa hali ikawa mbaya kwa mchizi, pale pale akafa. Nadhani tunakumbuka hichi kipande, si ndio? Hichi ndio kile kipande ambacho Thelma aliweza kukirekodi na kumtumia Amara. Baada ya hayo yote, Amara akamkagua mshikaji kama kweli amekufa. Alipogundua amekufa, akaitoa ile barua na kuiweka pale chini sakafuni. Alivyomaliza akaenda moja kwa moja kwenye ile glasi ya waini, akachukua tishu na kufuta zile fingerprint. Baada ya kumaliza kuweka kila kitu sawa, akachimba eneo la tukio. Muda huo Thelma naye akaja eneo la tukio kuhakikisha kama kweli jambo limeenda sawa. Akamshika mshikaji mkono, akajua kila kitu kipo fresh. Akaichomoa simu pale, aliitega kwa ajili ya kurekodi lile tukio, kisha akaondoka. Hey! Na ndipo sasa tunaonyeshwa hili tukio ambalo tuliliona kabisa mwanzoni mwa sini. Amara alitoka hotelini akaja moja kwa moja nyumbani. Wakati huo kwa sasa amesahau kabisa kama kuna tukio kalitenda. Alifika nyumbani akakuta mwili wa Kelvin ukiwa chini. Na ndipo sasa akamsogelea na kuanza kumwamsha. Sasa Thelma anamaliza kutusimulia hivi, bibi kubwa alimlukia huyo. Hey! Alimpiga roba nusu ya kumtoa roho. Bila Philip, hey, alikuwa anakufa huyo. Basi bana, dakika kadhaa zikapita. Kila mmoja akawa amekaa kwa kutulia. Wakati huo bi mkubwa analia kinyama. Amara akauliza, sasa uliwezaje kutuma ujumbe tukiwa pamoja? Thelma akasema ulikuwa ni ujumbe uliopangwa. Anasema kwamba aliiweka hivyo ili hata kama hayupo basi ujumbe utumwe. Amara akasema kwa nini sasa uliweza kunifanyia hivyo? Kwa nini nakati wewe ni dada yangu? Dada yangu? Nimefaidika nini kuwa dada yangu? Philip akasema hautaondoka hapa mpaka polisi watakapofika. Oya, alikimbia mlangoni anataka kutoka nje. Lakini wapi? Mkubwa akawa analia anasema kwamba Amara, nimeona kile alichokufanyia mwanangu. Hivyo ilikuwa ndo njia ile ile ambayo babake alinitendea mimi. Kwa hivyo kichwani kwangu niliamini tu kwamba ilikuwa ni kawaida. Philip akasema yalikuwa ni makosa makubwa sana. Hakuna kitu cha kawaida kuhusu unyanyasaji. Amara akasema ningepaswa kumwacha, haya yote yasingetokea. Lakini Philip aliweza kumkumbatia rafiki yake na pale pale kikasikika king'ola cha polisi. Wakati wa Thelma akaanza kutetemeka, anaogopa, hataki kabisa kwenda jela. Akawa anakimbia kama chizi, akaenda kwa Amara, Amara akataka kumpiga na viatu, hataki kabisa hata amguse. Na huo ndio unakuwa mwisho wa kichupa chetu safi kabisa. Ulikuwa na mimi explainer wako la Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau ku turn on notification bell, kusubscribe, ku comment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTV 94 channel ya kutulia, MTZ94.